Naitwa Mchungaji Robert Charles Sekwao, mchungaji kiongozi wa parishi ya Chamwino katika manispaa ya Morogoro. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya vijana kutoka DUCE ambao tumekuwa nao na tumewapokea tangu tarehe 20 siku ya Jumamosi mchana. Tunashukuru sana kwa uwepo wao katika eneo hili la manispaa ya Morogoro, na kwa ujumla hapa manispaa kupata ujio wa timu kama hii kutoka DUCE ya vijana ni mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ni wameandika historia nzuri ya huduma yao katika eneo hili la manispaa. Tunawashukuru sana kwa ajili ya utume ulioendelea katika wiki nzima. Tumemwona Mungu akiwahudumia watu katika viwango vya juu. Tuna wenzetu hata kutoka dini zingine wamemwamini Mungu kupitia uinjilisti ulioendelea hapa Chamwino katika wiki nzima hili. Na tunaona Mungu jinsi alivyowafungua watu kutoka shida zao mbalimbali. Kwa kweli tunaona tu kama muda ni kama hautoshi. Kama hautoshi, maana uhitaji bado ni mkubwa sana sana ukilinganisha na kipindi ambacho tulichokaa hapa. Kama muda hautoshi, lakini tunalazimika kukubaliana na ratiba kama ilivyo kulingana na majukumu yao ya kichuo. Hata hivyo, napenda nitoe shukrani zangu kubwa kwa uongozi wa kichungaji katika chaplain yetu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha tangu mwanzo tulipokuwa tunawasiliana juu ya misheni hii mwaka jana. Tunashukuru sana, wamesimamia jambo hili na kulifanikisha kwa wakati na katika viwango vya juu. Na washukuru wachungaji kiongozi na wachungaji wote wanaofanya kazi katika chaplain ile kwa kufanikisha huduma hii ya misheni hapa Morogoro. Pia ni washukuru vijana wenyewe kwa kujitoa kwa moyo kabisa, wamefanya kazi kwa moyo na kwa kujituma, hakuna uzembe wala uvivu wote katika jambo hili la huduma. Walifanya kwa ukamilifu. Hatukuona watu tu hawa wawe na muda wa kulala hata kupumzika. Muda mwingi walitumia kwa Bwana. Walipokuwa katika huduma walifanya kazi kwa uaminifu, na pia wakiwa hapa kambini kanisani waliendelea na maombi. Kumekuwa na mshikamano mkubwa sana, na kweli wamesimamia misheni yao vizuri kabisa kabisa kama Mungu alivyokusudia. Nasi tunaombea Mungu aendelee kuwabariki katika utume huu mtakatifu. Zaidi niwashukuru hata viongozi wote wa DUCE kwa kuratibu vizuri jambo hili kipindi chote walipokuwepo hapa. Tuwashukuru pia hata uongozi wa serikali yetu manispaa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya ya polisi, ofisi ya mkurugenzi na wasaidizi wake wote kwa kufanikisha huduma hii kikamilifu na kutoa msaada ule ambao tulikuwa tunauhitaji ili huduma hii iendelee katika mji wetu Morogoro. Tushukuru pia hata uongozi wa idara ya elimu, wametupatia eneo hili la viwanja vya shule kwa ajili ya kufanya hadhara ya mkutano huu mkubwa kwa watu wote. Tushukuru sana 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 idara ya elimu, mwalimu mkuu kiongozi na wenzake wote ambao wamefanikisha utume huu mtakatifu. Nishukuru pia hata ofisi ya OCD kwa ajili ya kusimamia vizuri swala la ulinzi katika eneo hili. Kwa kweli kipindi chote hatukupata shida yoyote, hatukupata usumbufu, hatukuibiwa, hatukupata shida yoyote. Tunashukuru Wakristo wote wa kanisa la KKKT Chamwino, Wakristo wa kanisa Anglikana Mafiga, Wakristo wa kanisa la Anglikana hapa Chamwino, kwa umoja na kwa ushirikiano wameweza kushiriki vizuri na kuwapokea wageni na kuhakikisha kwamba wanafanya huduma zao vizuri bila usumbufu katika maeneo yote waliokuwa wakiyatembelea. Tushukuru sana kwa umoja huo na Mungu aendelee kuwabariki. Tunatamani sana huduma hii iendelee, maana tuna uhitaji mkubwa katika huu mji wetu wa Morogoro, tuna uhitaji mkubwa. Kwa hiyo katika siku zijazo bado tunatamani nguvu zaidi, tuendelee na huduma hii hapa katika manispaa yetu, maana uhitaji bado ni mkubwa. Tushukuru uongozi wa CCT mkoa wa Morogoro, Baba Askofu Jacob Mameo wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Morogoro, mwenyekiti, pamoja na uongozi wake. Nimshukuru Baba Askofu Godfrey Sihaba wa kanisa Anglikana ambaye pia amekuwa Msaada mkubwa wote kwa umoja wao kufanikisha misheni hii iweze kuendelea vizuri. Tunawashukuru sana. Nishukuru na uongozi wa chaplain yetu ya SUA CCT kwa kushiriki nasi katika misheni hii. Tunamshukuru Mchungaji Godson Madihi kwa uwepo wake na pia hata ukarimu, kufanya tendo la ukarimu kwa ajili ya misheni hii kwa hawa vijana waliotoka DUCE. Mungu akubariki sana Mchungaji Madihi kwa jambo hili kubwa ambalo Mungu amekugusa na unaona ni vema kuliachilia baraka. Basi kwa niaba ya wachungaji wenzangu wote tulioshirikiana katika kuandaa na kuwapokea vijana wetu, ni washukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki. Tunaombea mwe na baraka na tunaombea mkafanikiwe katika masomo yenu mnapoendelea kujifunza, mnapoendelea kumaliza masomo yenu katika chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam. Mungu awabariki sana na pia tunawatakia mafanikio katika shughuli zenu na maisha mema. Karibuni tena Morogoro. Asanteni sana.